Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady. Naona mavideo bado anazidi kuwa mengi sana akiwa yeye pamoja na Dark Stallion.
Da, ese, kashaamua sasa hivi.
Naona anampenda sana huyu mshikaji.
Sana sana sana.
Anampenda au ni kwamba anafanya kumtishia Mondi? Au vyote vyote?
Wakati mwingine anataka watetemeshwe na Instagram kwamba si unajua walikuwa wanasema kwamba wale walikuwa wanamcheka kwamba ameshindwa kumove on, si bado anampenda Diamond, si nini hawezi. Kwa hiyo sometimes anafanya kwa makusudi ili wale mlikuwa mnasema kwamba hawezi aka move on, anaweza akapata mtu mwingine, anaweza akafanyeje, wakina Mange Kimambi kwamba huyo hawezi, yani Dai akifanya kitu fulani yeye anaumia, anataka afanye hiki na hiki na hiki. Kumtetemesha Diamond, lakini Diamond bado anampenda Diamond. Yani Zari bado anampenda Diamond. Lakini sasa hivi anaonyesha utofauti kwamba mimi kwa Diamond sipo na niliamua nishaachana naye, kwa sasa hivi mimi na mtu mwingine. Ndio maana anazidi kuonyesha mapicha picha tofauti tofauti, mara mahaba, mara wapo room. Vitu mambo mazito sana.
Mambo mazito kwa kweli.
Sasa hivi kamua bana.
Sasa amepost hapa video, naambia wakaja wakachukua. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Zari naona ameanza kupoza. Sio Zari ninayemfahamu.
Ameanza kupozaje tena?
Sijui. Kwa sababu kwamba mapenzi jamani hadi raha. Kwa sababu kwamba Ivan naona karudi. Kwa sababu kwamba shemeji naye anaposti kwa page yake au ni dada tu.
Kwa sababu page hata mshikaji sijulikani au unaijua ndugu yangu? Mimi sijui.
Umesema kwamba huyu unaona yuko Insta. Kwambia tungekuwa tumeshampata tayari.
Kitambo sure. Wa Tanzania hapana. Yaani mapema mno ungekuwa kitambo na ingekuwa ameshapata followers wa kutosha.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba jamaa kapoza kinoma yani. Bora hata mlamba lips wetu.
Na ni Chibudi Chibudeng. Mondi ana mashow. Zari kama anapenda, alikuwa kama anataka wanaume wake aina ya Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba sijui anamuogopa hadi anafanyiwa utani. We usilale. Anasema yani hana confidence kabisa. Ana maana gani? Kwamba Kwamba wewe usilale.
Anaambiwa usilale. Kwa maana yake kapoza sana yani ile kwenye picha yani anaonekana mapozi hayapo nini itakuwa sasa kama Zari kama shazoea yo yo you're here Diamond Platnumz Zari the boss lady, yeah, you know what we make is this nini, sasa Mondi kwa mshikaji yeye ni mpole. Unajua mpole ukutana hata mambo ya mtandao yeye hataki yale mambo ya picha picha makamila basi unaamua tu da sasa mwanamke sababu yeye ndo anafanya sasa nafanya nikimkatalia sasa ataniacha. Inabidi tu nimsikilize.
Kweli mshikaji kama
Haiko yani haiko comfortable yani hana ile confidence ya kujikubali yani amiliki Zari yani leta simu leta simu ya unachukua wewe. Katulia tu yuko kimya.
Kwa sababu hapo jamani nilikuwa natakiwa ndo awe na simu nini?
Awe na simu nini ma video kama yote. Ya tupo njiani sasa hivi tukielekea Cape Town, tukitoka Johannesburg, unajua tunaenda kufanya, unajua ile kinachoenda ku happen. Ya tunaenda kuua. Kwa maana yake zile sasa Zari ndo amemtawala. Sasa Zari akitaka mtu wa hivyo anataka aje kwa wasanii wa Bongo. Atakutana na kina Harmonize, lipo pale imetulia moto, ni kina Mondi, yani wasanii ndo wana hizo pigo. Lakini ukimchukua mtu mshikaji wa kawaida tu wa mtaani afu ukataka naye aigize maisha ya usanii hawezi. Kwamba
Kwa ndio maana hata kwenye makamera anamleta tu lakini mwamba.
Umeona mshikaji tu sasa hajisikii. Sasa labda kwa sababu tu sasa nafanyaje nikimkatalia?
Kwani unamuona ni kweli hajisikii?
Sio na mshikaji mnyonge tu yani. Huenda mambo hajazoea. So unajua unaonekana jamaa umri umeenda. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo labda hakuwa mtu wa mitandao. Umeona ni tofauti na wewe ambao mtandao ni humo mara kwa mara nini hata miaka kwa hiyo yani wewe huyu ni huyu jamaa umri umeenda.
Miaka mingi.
Instagram alikuwa labda alikuwa na account mpaka sasa hivi labda hana, hatujui huenda nayo. Mambo ya mitandao ya hataki ya kupost post manini nini, alafu unakuja nakutana mtoto mbichi, saa umri ni umri wake lakini anapenda mambo ya mitandao.
Kwamba umri umeenda lakini ndani yake kuna utoto.
Bado na mambo ya mitandao nini, mambo si nini nini, ma Snapchat kama yote. Sasa mshikaji, sasa nikimbishia mwanamke sasa kaniacha. Na vitu Ndo kwanza tumeanza sasa tuna kama wiki moja hivi.
Kwanza penzi bado bichi.
Sasa inakuwaje, inabidi nimvumilie tu hivi, makamera haya nitazoea tu, mwisho wa siku na mimi nitakuwa wa moto.
Huyu hapa akasema kwamba da mwanaume kapoa sana. Kwa sababu kwamba sio lazima watufahamishe wanafanya nini. Kwa sababu kwamba mbona bado meno mabaya na akatengeneza miaka 6 kavaa vyuma.
Na ni Zari the Boss Lady.
Eti mbona meno bado ni mabaya?
Watu wameangalia hadi meno.
Kwa sababu kwamba soon atakuwa tena single. Kwani vina muda basi.
Watu wazee kuombea kuachana.
Sasa kwamba alafu huyu bwana ukimwangalia vizuri ni kama vile mjanja mjanja fulani hivi.
Kwamba ni mjanja wa mapenzi.
Wanawake wanaotazama mbali.
Kama ni mjanja wa mapenzi, yani sio wa kuaminika.
Mjanja mjanja sana huyo.
Ukashangaa hapa tunapitwa hivi. Okay.
Kwa sasa kwamba kopa limejaa mpaka Zari anaonesha meno yake. Da. Kwa sasa kwamba jamani mmegundua nini kwenye hiyo picha? Mimi nimeona huyo jamaa wa Zari ana ugonjwa kama mwanae Zari. Itakuwa kaambukizwa kwamba atakuwa kaambukizwa baba na maana gani huyo? Kwamba eti huyo jamaa na yeye kwenye mdomo wake ana kama ule ugonjwa wa Rafael.
Ugonjwa wa nani? Wa Rafael.
Kwa mwingine akaja akasema kwamba very handsome boy. Anali Team Zari.
Wanamkubali sana. Team Zari wanamkubali sana. Bonge la HB si wanakuambia weusi mzuri.
Wabiki tu. Tumeshawachia.
Sisi weusi mzuri, unateleza. Si unateleza weusi mmekuwa nyoka. Weusi gani wa kuteleza? Watu wana mambo.
Sasa kwamba mshamba huyo kubwa jinga. Ovyo. Nilikuwa shabiki yake lakini kuanzia leo simpendi. Mtu mzima ovyo. Sio kila kitu cha mapenzi lazima utuoneshe. Watoto wako watajifunza nini?
Kumbe anza kujipotezea mashabiki Zari the Boss Lady. Au alikuwa sio shabiki yake tu la ni partial yao tunasema sio total.
Huyu maana yake tu hata asingejitoa. Bro ilikuwa tayari anamisha musu.
Ile tu kusema tu mshamba huyo.
Bas.
Ameshajichoma mwenyewe. Ila kuna watu wengine wamemind sana, wana mind haya mahusiano ya Zari the Boss Lady kwa sababu hawakupenda, hawakutarajia kuona mapicha picha kama hayo, wamelala si kitandani ya kwa watu wamemind.
Wamelala eti. Bora zingekuwa tu zile za kawaida.
Kama hizo ambazo wamesimama hizo nini fresh, lakini zile video mara hiyo picha wamelala, hizo wanasema sio fresh.
Manake Waswahili wa mambo tunasema yajayo yanaweza kafurahisha zaidi.
Jamani, pa moto, Insta ya moto, Insta patamu. Acha tuone sisi watafikia wapi, maana ndo kwanza mapema sana sisi wanafukuzia toka tarehe 14 amepostiwa huyo mwanaume, lakini akazimwa na kiki ambayo ilikuwepo na trend sana ya Harmonize, Kajala, Rayvanny, Paula, akutrend. Sasa hivi kidogo wameshatulia, ndo maana tunaanza kuona mambo mengi yanaanza kuja. Acha tuone mwisho wa siku itafikia wapi. Lakini mambo bado muda unaruhusu.
Kwa sababu si muda bado upo. Ndo kwanza Februari, wanasema ndo kwanza Januari. Yaani bado watu wanasema ndo kwanza Januari, yaani Februari haipo.
Kwanza Januari haipo.
Ndo kwanza tuko Januari.
Ukishasherehekea watu ukisha zile siku 40 za Kwaresima ikipita ikaja Pasaka, tunasema sasa tumeanza mwaka robo, tumemaliza robo ya mwaka. Tunaanza sasa kufukuzia nusu ya mwaka mpaka robo tatu ya mwaka na mwaka kamili.
Tutakuwa tumesha fly.
Ya, tuko tumeshaona mambo mengi.
Sasa kwamba huyu bibi ni shida, bado anampenda Diamond sana tu. Yote haya anayafanya ili kumuumiza Diamond. Anachekesha kweli kweli.
Kwamba anafanya matukio ili Mondi aumie, ajisikie vibaya.
Ili kumuumiza Diamond. Sasa kwamba hako kamacho matatu. Usijione bosi bado sana. Kwa sasa kwamba Diamond hapa kabugi kusema la kweli. Kwamba Diamond hapa kabugi kusema kweli. Kwa sasa kwamba penzi jipya tamu jamani. Kwa sasa kwamba sasa hivi Zari eti yuko na Mangala.
Ndo nani sasa? Cheusi Mangala.
Cheusi Mangala. Kwa sasa kwamba kazi kwenu wa Mbeya. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.